I'm Milka's daughter, her last born. I truly love my mom, and I know I should be sad, but I'm happy that she's in a better place right now because my mom has truly gone through so much. I've been there, I've seen everything she's gone through, and I just like to say we all grieve in different ways, but I just know she's in a better place, and I truly do love her. And it's so hard because she was an amazing soul, kind soul, a kind person, and truly loving. And it's so sad that I've lost her, me and my brother and I. But I just know she's in a better place. Thank you.
Wow, guys, it's a very very sad situation, but let me tell you guys, mimi kitu yenye nimelearn kutoka kwa hao watoto, hai, I need to be strong in this life. I think mimi sikuangi strong. I need to be very very strong in this life, eh? Such that yani nisikuwe mtu tu like wa kukua very very heartbroken. 'Cause guys, how? Imagine aka kasichana unaona venye kanasimama. Anasema, "I know my mom have gone through a lot." Amekaa na mamake, amemwona in struggle, venye tu alikuwa analia kwa mtandao, that means maybe even behind the scene alikuwa analia hivyo kwa uchungu. Mm? Maybe she was struggling. Huu msichana wake ndio anamjua. Anasema let her rest. Yeye hata anasema, "I'm happy. Mm? I'm very happy to see, to be in this space." And let me tell you guys, hey, me I think sijui bona nakuanga very very emotional and very heartbroken hivyo. Mi siwezi ongea hiyo nayo, kwanza kukiwa na watu pale ati nawaona hao watu wamekuja, tuko kwa matanga ya mamangu, alafu niweze kuwaongeresha. Mm? Let me tell you guys, these kids are very very strong. Mm? I salute them. And venye Mary alisema, I remember Mary alisema, "I'm raising a gentleman." Okay? That is actually truth. Hiyo ni ukweli. Mary alikuwa ana raise watoto wake vizuri ati they should be strong no matter what. Mm? No matter venye life itawapeleka, they must be strong. Just look at them, how they have been strong in this situation. Imagine Brayo, this son to Mary, yeye ndio alikuwa na update watu. Mm? Mambo ya ati tumenunua nguo za mom, they are very very smart. Casket tunanunua pesa ngapi? You know, he's very very strong. Venye hata singe expect guys. Yani nilikuwa tunaona hawa ni watoto. But mimi sijui wewe umesoma nini kutoka kwao. Guys, I know kukuwa strong haikuangi kitu rahisi, but sometimes we learn with others. Eh? Tunakuanga in that space, tunafaa tusome na wengine. Ati tujue venye ni kama venye sasa si kuna kuanga na kifo, we know that, but the moment mtu amekufa, like tuseme kwa familia ama kwa mtu mwenye yuko karibu, yani unasikianga uko very heartbroken, ni kama umekatwa. Sometimes hata kuna watu wenye wanapatanga depression na wanakosa hata kukubali ile kitu. Guys, sijai, I know ni watu wengi sana wameachwa na watu wao wanaingia into depression, very very bad depression. Wengi sana. Even me ilinikula 2 good years, too good. Mimi hata guys, mimi nilikuwa ungeniambia mambo ya Mungu hiyo time ningekukata na panga. Nakwambia ningekukata kabisa. Sikuwa nataka kusikia mtu akisema maneno ya Mungu. Nilikuwa nashindwa Mungu mgani huyo. Actually mamangu alikuwa mtu wa kanisa sana. Yani alafu tena alikuwa wale watu wa kugive, yani alikuwa anapenda kupeana. Mm? Mamangu alikuwa anapenda like watu wasikue yani na utofauti, watu wakuwe pamoja, alikuwa hivyo. Mm? Alikuwa secretary kwa kijiji yetu, yani alikuwa mtu alikuwa anatambulikana. I was like no, mamangu aende aje? Mm? Ningesikia mtu anasema Mungu that time, hata panga angekula. Mm? Angekula panga kuwa ni mkate. It was very painful. Niliingia into depression, sikuwa naamini. Mm? Actually, achani niwaambie, mimi hata sikuwa naenda huko mamangu alizikwa. Actually, juzi tu, juzi tu after like 5 years ndio nilipata courage ya kwenda hapo kwa kaburi ya mamangu. Sistangu ameishi kwenda pale anapalilia and whatever, and I was like no, siwezi. Yani si the pain.
Eh? Si ati naenda nakataa juu ya uoga, but the pain was too much. Depression ilinigonga, guys, yani hata kuchukia watu, yani wai kuwa in a situation na si mtu hata ama amekufanya ukuwe na ile kitu, ama si mtu amecause hiyo kitu kwa life yako, but unamchukia. I was in that position. Yani nilikuwa nachukia especially watu wa familia yetu. Nilikuwa naona ni kama wao walifanya hiyo kitu happen, na si wao, ni depression, my friend, inakupeleka mahali pabaya. So me to see these children of Mary ati waki recognize, ama wakisema kuwa mama yao went through a lot and they knew that, and now she's happy, Because she know her mother is in the right place. Hata sikia uchungu tena, hata kuwa na taabu tena, hata kuwa na stress tena. Huyu msichana anaelewa hivyo. She understood what most of us we can't understand. The moment kitu yenye ina happen kama ile maswali na tunakuanga tunamuuliza Mungu maswali, why God? Why? Hata let me tell you guys, sasa tuseme ni mimi nilikubalishwa niongee, tuseme ile time mamangu alikufa, hiyo time ungesikia hata ni yani ningeongea mambo mabaya hata kuhusu Mungu. Ningesema there is no God, because hivyo ndio niliishi kusema. But just see this lady, she's recognizing and saying that she's happy to God. Alipumzisha mamake cause anajua she have gone through a lot, she have struggled. Aka kasichana kamemuona mamake akistruggle in life. Lakini bado hajapata reality. Let me tell you, bado hajapata reality. Lakini ataishi and Mungu atamsaidia and she will grow. Yani kama anapendwa na watu, yani let me tell you, kwetu na Kikuyu tunasemaga mwana wa ndigwa aroragwo ni Ngai. Kama huna baba, kama mamako amekufa, Mungu tu ndio ukuangalia. Achana nao watu wanasema hapo tutakuwa tunakuja kuangalia, au achana nao. Mungu, God, he is the only one. Anaweza fill that gap. Hakuna mtu mwingine. Hata watu washinde hapa kuambia nini, hakuna mtu anaweza jaza hiyo gap. These children are very very strong, and I'm happy for them, and I'm happy for God, giving them that strength. So let's pray for them, guys. Nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love.